Kupewa. Usichukue mara mbili, ni ile ile. Ile ya jana ndio ile ile. Mbona naona wengine mlikuwepo jana mnachukua tena? Mama Dani, jana hukuchukua? Eh? Ulimpa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaona kama maelezo yanaweza yasitosheleze yaliyopo kwenye karatasi, ngoja tuangalie vitu vichache vitusaidie kwenye maombi. Lengo la maombi yetu ni ili turejee katika kuwa na mamlaka tuliyopaswa kuwa nayo. Na maombi haya siyo ya once for all accomplishment, ni maombi ya wakati wote. Sasa leo tunataka kuomba kwamba wewe ni mtu uliyetakiwa kuwa katika dominion, kuwa katika kumiliki na kutawala, kama mmoja wa mitume alivyokuwa. Tayari alikuwa ameshaanza kutenda mambo makuu, ana mamlaka ya ajabu, lakini ghafla akawekwa gerezani. Kwa hiyo waweza ukawa ni mmoja wa watu wenye neema na nguvu ya Mungu kama ambavyo Mungu alikusudia, lakini Ibilisi akawa ameweka namna fulani ya gereza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, haya maandiko sio kwamba ndio hayo basi, tumeyaweka hapo kwa kuwa ni mepesi kueleweka juu ya hicho ambacho nataka ukielewe na kukitenda. Ni sura nzima ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, unaona mtume Yakobo alikamatwa na nani? Herode, akauawa. Kulikuwa na grupu la watu la walengo ni kwenda kumuua. Sasa ujiulize, kwa nini mitume wanakamatwa wanauawa kipindi hicho? Ni ili kazi ya injili isiendelee. Je, kitu kile kile chaweza kufanyika leo? Ndiyo. Malengo ni ili kusudi na injili pia ya Yesu Kristo isiendelee. Ni ili wewe hapo uwe tofauti na ambavyo ulidhaniwa uwe. Iwe rahisi kwa watu kuikataa injili. Sijui unanielewa? Yaani kwa mfano wewe hapa watu wanakujua ni kijana, ukaokoka, ukaoa, mbwembwe zote za kilokole, ukawa na mke, halafu siku mbili tatu ukaachika, mkaachana. Unadhani meseji gani naenda kwenye mji? Ulokole ujinga tu, uongo, tunawaambia, unaona, wanadanganya tu, unaona. Kwa hiyo unavyokuwa umeshindwa ndoa, hiyo inakuwa ni ushindi kwa Ibilisi kwamba atawafanya watu wengine wasiielewe Injili. Vivyo hivyo kwenye maisha mengine, uchumi, masomo, unavyoshindwa inakuwa ni message. Lakini unavyofanikiwa, ujumbe wa Injili unaeleweka kirahisi. Ukifanikiwa, ujumbe wa Injili unaeleweka kirahisi. Kwa hiyo uelewe kabisa, unafanya biashara unashindwa, sio kwa sababu wakati mwingine ni ya kutokuelewa kwako. Sio kwa sababu ya kukosa mtaji, hapana. Kwa sababu watu huanza hata na 10,000 lakini wakainuka. Lengo ni Ibilisi anataka ushindwe ili wewe ujumbe wako unyamazishwe. Ujumbe wa Injili unanyamazishwa na Ibilisi kupitia kushindwa. Lakini kingine, ujumbe wa Injili unanyamazishwa kupitia matisho. Kama watu wanauawa, wengine Wataogopa na sisi tutauawa. Wanaogopa, hawafanyi kitu. Kwa hiyo ile tunaita kwa Kiingereza intimidation. Shetani anaweka hali ya kutishika katika maisha ya watu. Hicho ndicho Ibilisi alikuwa anataka. Lakini wakati wa Yakobo kanisa likuomba, lakini wakati wa Petro kanisa likaomba. Maombi yalikuwa, nilipokuwa nasoma Biblia ya Kiingereza amesema constant prayers, yani maombi endelevu, maombi ya kudumu. Nini kikatokea? Mungu akatuma malaika. Nini kikatokea? Nuru ikaja gizani. Maana yake ni kwamba katika kushinda hizi roho ambazo nimependa kuziita kwamba ni roho za kukutia gerezani, namna fulani ya gereza katika maisha yako, hizo roho zinashindwa kwa nuru. Nuru ni nini? Ni ufunuo. Pale unapopata ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu alitupa ufunuo, tukawa kila tunayemwekea mkono anayekojoa kitandani anafunguka. Hiyo ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu akatupa neema na ufunuo, wakawa watu wenye magonjwa ya moyo, yani walipona wengi pamoja na figo. Ni ufunuo, kwa sababu kila mtu anaweka mikono juu ya wagonjwa, lakini sio wote wanaopona. Unapopata ufunuo ndipo inakuwa rahisi. Ndio maana unashangaa maneno tu mepesi inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kaneema kanakuwa kanatembea na mtu. Haiwi kwa sababu tu umeokoka, haiwi kwa sababu neno limesema utaweka mikono yako juu ya wagonjwa watapata afya. Haiwi hivyo kwamba kunakuwa na kaufunuo. Unajua kuna mtu anakuwa na neema, anaweza kukuambia, unasema mume wako ameondoka na miaka mingapi? 3. Wiki hii anarudi. Unashangaa anarudi. Wala sio kwamba amepata maono, ila ana neema. Hizo neema huja kwa ufunuo wa kuja kuwaondoa watu wa Mungu kwenye gereza ambalo Ibilisi anataka kuwaweka. Sasa kuna wengine wanawekwa kwenye gereza la uchumi kuwa mchini, gereza la umaskini. Wengine wanawekwa kwenye gereza la kushindwa ndoa. Wengine wanawekwa kwenye gereza la kukosa watoto. Wengine wanawekwa kwenye gereza la kuwa na wokovu duni. Yaani maana yake ni mtu anarudi nyuma kila wakati. Sasa Mungu anataka tunavyoomba hivi aachilie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa kwenye kongamano fulani, dada mmoja alitoka Uganda, akajaa roho, akaja kuniambia, Bwana amesema kuanzia leo utakuwa unawekea mikono watu wenye HIV watakuwa wanafunguka. Na kweli nikaanza kuona. Kwa hiyo kama utaomba vizuri, Mungu atainua watu wa kuwatoa watu gerezani. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unachotaka kwenda kuomba leo ni wewe mwenyewe uondolewe gerezani, ni wewe mwenyewe na watu wa kanisa watoke kwenye gereza. Magereza yanatofautiana. Mungu atutoe gerezani. Hebu sema amen. Umenielewa mtu wa Mungu? Lakini kitu kingine, wakati malaika wa Mungu ametumwa kwenda gerezani, alimkuta Petro akiwa amelala. Hapo ndipo nitataka sana maombi yako yawe makali. Unajua kinachokufanya unaonekana kama ni mtu mnyonge, kinachokufanya unaonekana kama mtu mdogo wakati you are a giant, ni kwa sababu you are still sleeping. Ni kwa sababu wewe bado umelala. Wewe ni jitu kubwa linalotisha dunia, linalotisha shetani, Linatisha kila kazi za giza. Lakini tatizo, kuna namna moyoni mwako imewekwa, umekuwa ni mtu wa kulala, umekuwa ni mtu wa kukaa. Mambo hayako sawa, lakini wewe umelala. Fikiria, Petro alikuwa anajua kabisa kesho anakatwa kichwa, lakini alikuwa amelala. Unaweza ukaniambia hiyo ni neema ya kwamba anafurahia kuchinjwa, lakini sio. Ni namna fulani ambayo mimi nilipokuwa nasoma ili andiko nilielewa kitu kwamba kanisa la Mungu tumekuwa katika namna ya kujisahau. Unaweza ukawa kwenye ndoa unapigwa kila siku, lakini wala huchukui hatua. Hatua nazo, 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 hatua. Chukua ni kumwambia mama mdogo, baba mdogo jinsi unavyoteswa, lakini kuamua kuchukua mamlaka ya kimaombi, kwa maana umepewa kutawala, na kama umepewa kutawala hutapigwa na mtu. Yaani hiyo lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini inatokea unakuwa hivyo? Kwa sababu umelala. You are not exercising your authority. Kwa sababu kinachomfanya mme wako akupige sio kupenda kwake, ni pepo. Kinachofanya mme wako awaache aende akaanze familia nyingine huko kusikojulikana ni pepo ambalo wewe unayo mamlaka yake. Sasa kuna kwa wakati mwingine ni haya magonjwa. Unakuta magonjwa yanashika familia. Tunaweza tukadhani ni kawaida, lakini ni kwa sababu we are sleeping. Hebu sikiliza katika kitabu cha, kumbe hata sikukumbuka kurekodi, kitabu cha Kutoka sura ya 15, maandiko yanasema hivi. Kutoka sura ya 15, sura ya 17, samahani, sio sura ya 15, ni sura ya 17, ila mstari ndio sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 14. Hebu tuanze mstari tu wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatoka wakapigana Israeli huko Refidim. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke kupigana Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilima kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake. Hawakusema mzee we mchoka, leta hapa fimbo. Ila waliendelea kumsaidia mikono yake. Yeye mwenyewe ndiye aendelee kufanya nini? Kushikilia ile fimbo. Kila fimbo ilipokuwa iko juu, Waamaleki wanafagiliwa kama nini? Wanaisha, wanateketezwa. Lakini ile fimbo ikishuka tu hivi, Musa amechoka, tayari wale Waamaleki wanaanza kuwashinda Waisraeli. Hii inamaanisha nini? Kuna kitu ndani mwako kikiinuka, kuna ile hali ndani mwako inayosema hapana, kwa mujibu wa jinsi Mungu anavyomjua haipaswi kuwa hivi. Hiyo hali ikiwepo, lazima ushindi uko upande wako. Hicho ndicho nataka umwambie Mungu akiamshe ndani mwako. Usiwe na hali ya kuridhika na mambo yalivyo. Wakati mwingine tunaridhika na mambo ambayo sio Mungu kayaweka. Tunaridhika na mambo ambayo sio vile Mungu alivyotaka.